Wa fi nihayati, na katika mwisho, ma warada, kile ambacho kilichopokelewa, ma warada, kilichopokelewa imekuja kullu muhdathatin, kila kilichoanzishwa kitakachozushwa, bid'atu, itakuwa ni bid'a, kitu kipya hicho. Innama, hakika, yuridu, hapo anakusudia ma khalafa, kinachoenda kinyume, kinachokhalifu usula sharia. Wanachuoni wanasema kullu muhdathatin, kila kitakachokuwa kimeanzishwa, bid'atu, kitakuwa ndio kipya hicho, kitakuwa ni kitu bid'a. Basi wanachuoni wanasema hapo imekusudiwa nini? Innama yuridu, hapo panakusudiwa, panatakiwa ma khalafa, kinachokhalifu usula sharia, ile misingi ya kisheria, yani Qur'an na hadithi, ile misingi ya kisheria. Ukiona kitu kinaenda kina khalifu, hicho ndio kilikusudiwa hapa muhdathatun, kullu muhdathatin, kiwe kina khalifu, kitu kikuwa kikhalifu hakiingi katika kullu muhdathati, kila kinachokhalifu. Walam yuwafikha, na ikawa kile ambacho hakiwafikiani, ile bid'a na hiyo bid'a haiwafikiani. Wakala Sheikhul Imam, amesema Sheikhul Imam, imamu huyo almujmaa, ambaye imamu waliokubaliana wanachuoni wamekubaliana ala imamatihi, juu ya imamu wake. Huyu alifikia daraja pia na yeye ile elimu yake, na alikuwa ana elimu kubwa na yeye huyu wanachuoni huyu, mpaka wanachuoni wakakubaliana huyu kweli katika wanachuoni wakubwa vigogo mmoja huyu wa zamani huyo. Pia naye katamka sema maneno huyu ambaye almujmaa, pana makubaliano hasa ala imamatihi, wanachuoni wamempa saluti huyu juu ya imamu wake, yani imamu wa kwa mwanachuoni kwa daraja imamu, kufikia daraja imamu, wamemkubali wanachuoni wengi, wamemkubali huyu, wengine hata si madhehebu yake wamemkubali huyu kwamba huyu pia kakubalika, kama ulivyoona wamekubalika wanachuoni wengine, na huyu kakubalika katika imamu wake, ambaye almulaqab, ambaye huyo aliitwa jina badala ya jina lake ambalo alikuwa analoitwa, akaitwa jina la umaarufu almulaqab, aliitwa jina ambalo alilobadilishwa la umaarufu, aliitwa bisultanil ulama. Kwenye vitabu anaandikwa sultanul ulama, kwamba huyu ndo sultanul ulama, kiongozi wa wanachuoni, kaitwa sultan, yani mtu ambaye kiongozi kama vile mfalme katika wanachuoni, kaitwa jina hilo, anaitwa sultanul ulama. Kafanya kazi kubwa sana, alikuwa na elimu kubwa mwanachuoni huyu, anaheshimika, anaitwa sultanul ulama. Nani huyo? Abu Muhammad, ni Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Abdul Salam. Huyu mwanachuoni huyu wanafanya anaitwa Izz ibn Abdul Salam, wengine wanamuita Al-Izz, wanamkatisha sema Abdul Aziz, sema Al-Izz ibn Abdul Salam, au anasema ndio ametoka urefu Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Salam. Huyu mwanachuoni maarufu sana na alikuwa na elimu nyingi. Mwenyezi Mungu alimpa elimu nyingi mashallah. Katika nini alisema wanachuoni huyu? Fi kitabihi, katika kitabu chake kaita Qawaidul Ahkami. Ana kitabu chake katika kitabu cha dini anaita Qawaidul Ahkami, misingi ya hukumu, misingi ya hukumu, kama nakalahu, kama alivyo nukuu. Na yeye pia kapita hivyo, kapita hivi ile inashereheshwa ile juu, ma warada, kile ambacho kimepokelewa, kullu muhdathatin bid'a inma yuridu, maneno hayo yaliyozungumzwa hayo yote pia na huyu mwanachuoni huyu ndio aliyasema. Wakala sheikh, naye alisema hivyo, kwa maana kakubali huyu mwanachuoni huyu Sultanul Ulama kakubali kwamba sio kwamba lolote tu jambo lilikuwa lina khalifu, jambo la bid'a liwe lina khalifu Qur'an na Sunna, lile ndio litakuwa ndo baya, ndio mtume alilokusudia, naye alisema hivyo hivyo katika kitabu chake Qawaidul Ahkam, kama nakalahu, kama alivyonukuu hilo, anhu, kutoka kwake yeye, ghaira wahid, sio kwa mmoja. Pia bimenukuliwa alisema albid'atu munqasimatun, na yeye pia alikubali bibi, aligawa akasema albid'atu, kwamba bid'a munqasimatun, imegawanyika, ila wajibatin, kwenye wajibu, wa muharramatin, kwenye haramu, wa mandubatin, kwenye sunna, wa makruhatin, kwenye makruhu chukivu, wa mubahatin, na kwenye kitu halali. Alisema hivyo Ali Izz bin Abdussalami. Pia na yeye amenukuliwa, amekubali na elimu yake ilikuwa nyingi, lakini kakubali hili, kasema bid'a imegawanyika, sio kwamba inaweza kuwa ile jambo la bid'a limeletwa lakini ikawa wajibu. Jambo lilikuwa wakati mtume halipo, lakini ikawa wajibu kulifanya.
Na yapo, si kama hamna, yapo wanachuoni wanatolea ushahidi. Na pia jambo inaweza kwa wakati Mtume halikuwepo, lakini likafanywa likawa sunna, kulifanya jambo hilo ni sunna pia, akakubali wanachuoni, na yeye huyu mwanachuoni as-sultanul ulama na yeye kakubali hilo. Tunaingia al-matlabul awwal, tunamaliza upande huu. Anasema anakuja katika utakaji wa mwanzo. Sasa tunaingia katika utakaji wa mwanzo. Khulasatu, anasema ufupisho, ra'yi musiina, rai ya wenye kuipanua, limaana albid'a, wale ambao almusiina wenye kuipanua maana ya bid'a, wameipanua kwa upana, wamezungumza, wamepanua. Kule tumeona rai walioifanya finyu maana ya bid'a, wamefanya finyu nini bid'a, wakaifanya finyu. Kuna wengine wameipanua, wanachuoni wanasema bid'a iko hivi. Sasa tunakuja katika rai yao. Anasema, wanasema inna nususa, hakika ushahidi, nasi hizi zilizokuja, asabiqatu zilizotangulia, nususa sabiqatu zilizotangulia, inna nususa sabiqata, hakika zile nasi zilizotangulia, tufidu, zinatoa faida, anna, kwamba lilbid'ati, inayo bid'a, lilbid'ati, inayo hii bid'a, ina nini maana yaini? Bid'a ina maana mbili. Wanachuoni walioipanua maana bid'a wanasema bid'a iko ina maana mbili. Al-awwal, ya kwanza, minhuma, katika hizo maana mbili, maana fi lughati, maana fi lughati inakuja maana katika kilugha tu. Nini maana bid'a kilugha tu? Katika lugha ya Kiarabu nini maana neno bid'a? Inakuja kilugha. Wa huwa, nayo, kullu muhdathin, kila kitakachoanzishwa, awalan, kikaanzishwa ndo mara ya kwanza, ndo mwanzo kimeanzishwa, ala ghairi mithali, pasi na mfano, sabikin, uliotangulia. Kitu chochote kitakachoanzishwa mwanzo kabla mfano, kilikuwa mwanzo hakipo, hicho ndo bid'a kilugha. Kabla kisheria, kilugha tu. Nini maana bid'a? Bid'a kitu chochote kitakachokuwa mwanzo tu. Hii jambo ile hapa ndio la kuja, ile ilikuwa halipo duniani, ndio linaletwa bid'a. Tutaangaliwa zuri baya, lakini kwanza linapo kilugha tu jambo litakuwa bid'a jipya hili. Lolote lilokuwa jipya litambua hili jambo bid'a tu ni jipya, liwe baya liwe zuri, litambua jipya. Haya, kilugha. Wathani, ya pili, minhuma, katika hizo maana zake mbili, maana fi shar'i. Tuje bid'a maana kisheria. Kisheria nini? Kisheria bid'a. Bid'a ni nini? Mtu anaweza kuuliza kisheria nini maana bid'a? Maana watu wengi wanaitamka, watu wengi wanahodari kuitamka, lakini kisheria nini maana ya bid'a? Alafu je, wanachuoni wamekubaliana nini kusema nini maana bid'a? Wamekubaliana vipi? Kwa sababu lazima wakubaliane nini wamekubaliana wanachuoni. Lakini kumbe ukigundua utakuta mtu anaelezea bid'a kwa maana mwanachuoni yule anamtaka yeye. Ndio kwa watu utaona sote watu wanavutana, kwa sababu huyu anasema mimi naangalia wanachuoni fulani waliokuwa wengi wale wa zamani wakubwa wakubwa, wanasema je, huyu anaangalia hivi. Huyu mwingine anasema mimi naangalia hata huyu kwa akisema wangu, huyu kaichambua bid'a maana hii, na mimi namsupport. Sasa ukimsupport yule utaona pengine anapingana na huyu huyu, kwa kaitafsiri vingine bid'a ni hivi hivi hivi. Huyu kwa anasema bid'a ni jambo fulani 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 ndio bid'a. Sasa kila mmoja alipokamata, huyu kakamata hivi, huyu kakamata hivi. Umefahamu hivyo? Sasa huyu huku ndo amuona huyu labda kapotea. Kumbe kapotea yenyewe, kumbe anamuona kapotea kwa sababu ya kauli ya wanachuoni. Sio hadithi, kwa sababu ya kauli ule uchambuzi wa ule wanachuoni. Na huyu anasema na mimi nimepatia, sivyo hivyo, sababu naika mkamata mwanachuoni wake. Kumbe ni kwa watu waheshimiane tu, unaheshimiana kwamba wewe kumbe umefahamu maana bid'a hiyo. Na mimi sijafahamu hivyo. Wewe umefahamu, mimi nimefahamu bid'a maana yake hivi. Wewe mimi bid'a nimefahamu hivi. Kisheria mimi nimefahamu kisheria bid'a kila alikuwa mtume hajafanya itakuwa halifai. Kumbe umefahamu hivyo wewe. Wewe mimi nimefahamu bid'a kila lile ambalo wakati wa mtume halipo, lakini litaangaliwa lilikuwa zuri linafaa. Wewe umefahamu hivyo lilikuwa zuri lafaa. Wewe mimi hata lilikuwa zuri kwa baya halifai. Sasa kumbe watu wanatofautiana hivyo. Watu wanatofautiana hivyo. Huyu anasema lilikuwa zuri baya halifai, huyu anasema jambo lilikuwa zuri linafaa. Watu wamekusana humo tu, huyu kila mmoja katika huyu huyu. Sasa bora watu waheshimiane tu, sema wewe unasema linafaa, fanya, mimi nasema halifai basi. Lakini unaambia mwenzako anaenda motoni. Sasa ndio motoni vipi? Moto wako wewe muomba wewe yule. Hata ukamtie wewe kana ndio hesabu watu.
Maana taenda wengi, hata Imam Shafi ataenda, wanachuoni wataenda motoni. Imam Shafi na yeye, sababu Imam Shafi naye hakubaliani kwamba lolote itakuwa bid'a, lilokuwa mpaka zuri bid'a. Imam Shafi hakubali kwamba Imam Shafi naye ushamfanya naye nenda motoni. Kumbe nashindwa kuziheshimu zile fatwa za wanachuoni, zile ni jitihada, sababu zile ni jitihada za wanachuoni tu. Tuendeleeni. Kwa hivyo watu wanataasubi, lakini wanataasubi, anaona yeye kwamba leo na yeye ndio nini. Okay, inshallah twendeni. Haya, anasema tumesema tumefika hapo la ni wathani, tumefika hapo maana fi sharia, bid'a maana kisheria, wa huwa kullu muhdathin. Tunakuja kisheria, wanachuoni wanasema bid'a kisheria ni kila linaloanzishwa. Sasa na mwenyewe kisheria ilitizame, kama ukiona akili yako linakubali linakataa, utatizama wewe. Wanachuoni tazama walipochambua bid'a kisheria ni kila ambalo huwa nalo kullu muhdathin, kila litakaloanzishwa jambo jipya, lakini jambo jipya hilo yukhalifu, lina khalifu, linaenda kinyume usula shariati, lina khalifu misingi ya kisheria, lina khalifu misingi ya kisheria, Qurani au hadithi na mambo mengine tuliyotaja, lilikuwa lina khalifu misingi ya kisheria, na sio la khalifu misingi ya kisheria tu, wa kawaidaha, lina khalifu mpaka ile misingi yake yote ile ya dini, ina khalifu misingi yake ya pamoja, ile kawaida zake zile kawaida. Kawaida sasa zile unaweza wanachuoni kuna kawaida zao wanachuoni wameweka, kwa hivi jambo litakuwa haramu, kwa hivi zinaitwa kawaidi ambazo zinakubalika, ambazo ni mambo kisheria. Kwenye usuli fiqh unapata zile kauli za usuli, kwenye usuli fiqh anasema zile pia ina khalifu yale, na pia sio wanususaha, ikana lile jambo lina khalifu mpaka zile ushahidi wake, nasi zile Qur'ani labda inasemaje, Qur'ani ilivyosema ina khalifu, kuna hadithi zina khalifu, ile jambo lina khalifu misingi, nasi zina khalifu, ule ushahidi wake zina khalifu ile istishhadi zake. Kwa hivyo fal bid'atu, kwa hivyo bid'a bil maana lughawi. Kwa hivyo hapa tunapata bid'a kwa maana lugha, tahtamilu, itakuwa imebeba almadhu, kilugha itakuwa imebeba kitu kizuri, kusifu, wadhammu, na kitu labda kuponda kitu kibaya. Madhi kizuri, wadhammu na ubaya, kilugha itakuwa imebeba hivyo kitu kizuri na kibaya. Watushmiluha watashmaluha, na panakushanywa hiyo bid'a inakushanywa al-ahkamul khamsa, bid'a inakushanywa kwenye hukumu tano. Bid'a inakushanywa kwenye hukumu tano. Jambo lilikuwa la bid'a linakushanywa, linachukua hukumu tano. Wal miqyasi, ansema na kipimo, fi dhalika, la hilo kutakujua, al-ijtihadu ni kufanya jitihada, walbahthu na kufanya upekuzi, bahthi, utafiti, fi dalalati nususi, katika zile dalili za ushahidi, shariati, nasi zile za kisheria, utizame nasemaje mule, unazama ndio unapata kuona ni jambo linafaa halifai. Wa isharatiha, uangalie zile ishara zake, je, linapanaashiria vipi kutokana na ile jambo na zile kutizama Qur'ani, ushahidi au hadithi, na ile jambo hili lililoanzishwa pana ishara gani? Utaona zile ishara zake. Haula hadhihi alhaditha, utaona we pembezoni mwa hili jambo lililozuka, utaona kwamba hapa jambo hili linafaa zuri au baya, utaliona kwa kuliangalia. Jifanye jitihada. Au radduha, au utalirejesha ila mathilatiha, au ukiona jambo jipya limeletwa, jambo lote jipya likiletwa, wewe lirejeshe kwenye mathilatiha, kwenye mfano wake. Angalia jambo hili lina mfano gani kwenye dini yetu, liangalie mfano, na mengine anafanana, ukaona hili mbona limefanana lizuri na lizuri, linaangaliwa kwenye mfano wake. Fil kitabi wa sunnati, linaangaliwa mfano wake ile jambo katika Qur'ani na Sunna linaangaliwa. An tariqi almiqyasi, panaangaliwa katika njia ya makisio. Almiqyas, makisio linaangaliwa, watu wanachona wanaliangalia, linakisiwa hili na hili, kwani hili liko hivi hivi, kwani hili limezushwa, lakini limefanana na hili la kisheria, limefanana hili hili, kwa hivyo inaonyesha na hili linafaa zuri. Kama hivyo linaangaliwa, linatazama makisio, kipimo chake linapimwa, linatoka katika upimaji wal miqyas. Wa amma bil maana shari'i, ama kwa maana kisheria, fa innaha madhmumatu. Tukija tukisema bid'a hili jambo kisheria, tukisema hili jambo bid'a kisheria, hili kisheria itakuwa ni bid'a hili, basi itakuwa madhmumatu, ni ile baya.
Shona, tukisema jambo hili bid'a kisheria ndio lile baya. Tukisema hili jambo bid'a kilugha ndio lile zuri, unaweza ukalifanya kwa sababu ni bid'a kilugha tu, sababu jipya, lakini jambo zuri labakia uzuri tu. Likuwa baya na ambayo hili jambo ni bid'a kisheria, likuwa baya. Likuwa zuri, hili jambo bid'a, hili jambo ni bid'a ili kwamba ni bid'a hili jambo katika kilugha ili ni bid'a tu. Waseme hapa hii ni lugha tu, useme jambo bid'a ni lugha tu, lakini jambo si baya, unasema kilugha. Likuwa jambo baya kisheria kwamba jambo halifai, tutambua bid'a tu kisheria ni jambo kisheria ni kwamba ni baya, ndio tunaambiwa fa innaha madhmuma, ndio na kwa ile bid'a ni mbaya. Liannaha, kwa sababu hiyo bid'a hiyo ikaitwa mbaya kwa sababu tukhalifu, kwa sababu inakhalifu usula sharia, kwa sababu inakhalifu misingi ya kisheria, wa kawaidaha, na zile makaida zake zile, kwa zile kawaida za kiusuli za kisheria zinaenda kinyume. Fa in kanat albid'atu, anasema pindi ikiwa bid'a bil maana lughawi, imekuja kwa maana ya lugha, la tukhalifu usula sharia, anasema ikawa bid'a ile haikhalifu misingi ya kisheria, fahiya bid'atun, ili jambo litabakia ni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.